محمد وآل محمد. يقول عز من قائل عليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. صدق الله العلي العظيم. Mwanzo kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa nyingine kukutana katika siku hii ya leo, ikiwa ni fursa adhimu tena ya kuweza kuwakumbuka Ahli Beiti za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ni watu muhimu sana katika Uislamu wetu. Katika hadithi iliyosihi Bwana Mtume anasema kwamba ametuachia vizito viwili, mojawapo ni Qur'ani na ya pili ni nani? Ahli Beiti zake. Na sote madhehebu yote na Waislamu wote wanasema kwamba sisi tunawapenda Ahli Beiti za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika riwaya kwamba mtu hufufuliwa pamoja na anayewapenda. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuandike miongoni mwa watu wanaowapenda Ahli Beiti zake kikweli, Ahli Beiti za Bwana Mtume, ili siku hiyo ya Kiyama tukija kufufuliwa tufufuliwe pamoja nao insha Allah. Jana tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza ya mada tuliyoitanguliza, ambayo ni dori la Imam Sajjad katika kuhuisha Uislamu. Tulimjadili al-Imam Sajjad kwa kadri ya wakati ilivyokuwa au ilivyotosheleza, tukajua kwa uchache yeye ni nani, na kwa uchache tulijua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa ni mbora zaidi katika zama zake. Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake Minhaju Sunna An-Nabawiyya juzuu ya 4 ukurasa wa 49, wa amma Ali ibn al-Husayn famin kibari at-tabi'in. Ama kuhusiana na huyu Ali ibn Husayn, basi tambueni ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu wakubwa zaidi au adhimu miongoni mwa tabi'in. Masalafia wanatuambia kaumu zilizokuwa bora ni za Bwana Mtume au wakati wa maswahaba, thumma alladhi yalunahum, kisha wanaowafuata wao wakikusudia at-tabi'in. Ibn Taymiyyah anawaambia mkitaka kujua aliyekuwa mbora zaidi katika hao katika zama hizo, mkitaka kujua ni yupi ambaye ni mzuri wa kumfata, ikiwa tutawatafuta as-salafu salih, tambueni ya kwamba mkubwa wao au alikuwa adhimu kwao ni huyu Ali ibn Hussein. Hajatosheka tu kusema alikuwa ni min kibari tabi'in, amesema wasadatihim, na alikuwa ni bwana wa matabi'in. Kuna mida tunasema matabi'in ni watu bora, alafu tunasema huyu ni bwana wao, kwa hivyo wanakuwa ni mbora kuwashinda wao. Mara nyingine inabidi tusiwe hata vita na mawahabi, kwamba sisi pia tunafuata salafu saleh ambao maimamu wao kama Ibn Taymiyyah anasema al-Imam Ali Zainul Abidin ndiye alikuwa min sadatihim, ndiye bwana wao katika nini? Ilman, kwa elimu, wa dinan, na katika dini. Hamna aliyekuwa akimfikia Ali bin Hussein katika tabi'in katika elimu na dini. Ibn Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaj Sunna An-Nabawiyya juzu ya 4 ukurasa wa 49. Hapa nataka kueleza tofauti kidogo iliyopo kati ya aqida tunayoijenga sisi kama Ahlul Bait na aqida wanaoijenga wenzetu. Kuna kadhia ambayo imejadiliwa sana katika ilmu al-kalam, nayo ni kadhia ya taqdim al-fadil ala al-mafdul, kumtanguliza ambaye si bora kwa yule ambaye ni bora. Yani nini? Ni hivi ya kwamba kuna watu wawili hapa ambao wako mbele yetu. Mmoja tunamjua kwamba yeye ni bora katika kila nyanja, huyu mwingine pia ana ubora wake, lakini huyu amemzidi. Imamia wanasema ya kwamba sisi haturuhusu kwetu huyu ambaye ni mbora katika kila nyanja asiwe kiongozi, kisha huyu ambaye ni wapili wake kwa mapungufu yake aliyokuwa nayo tumfanye kiongozi. Hii ni rai ya nani? Ya al-Imamia. Lakini wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wakasema la, sisi hatuna tatizo ya mtu ambaye ana ubora wake, lakini kuna mtu mbora zaidi yake akawa yeye ni nani? Ni kiongozi. Kwa hivyo wao wamesema swala hili sisi hatuna tatizo nalo. Al-Qadhi ambaye ni miongoni mwa mutakallimin wa Ashaira wakubwa sana, katika kitabu chake cha Al-Mawaqif anasema jawaza al-aktharun imamati al-mafdul ma'a wujudi al-fadil. Wengi katika sisi tumejuzisha hili ya kwamba kuwepo mtu ambaye ni bora katika kila nyanja, lakini yule ambaye si bora awe ni mtawala wetu. Anasema swala hili halina tatizo kwetu. Lakini ukija kuangalia swala hili la kiakili, inakuwa ni kwamba ni swala lenye tabu. Kawaida binadamu kama binadamu hakubali hili. Leo kukiwa na madaktari wawili, kisha wote ni mutakhasisin, specialist katika mambo ya kuwatibu watoto, lakini ukaambiwa ya kwamba huyu mmoja ni bora, amebobea na akifanya matibabu yake mambo yake yote ni mazuri. Ukaambiwa huyu mwingine ni daktari ndiyo, lakini hajabobea kama yule wa kwanza. Kisha ukao una mtoto wako ambaye ameugua na anakaribia hata kufariki. Binadamu kama binadamu, semi Muislamu, Mkristo, Myahudi au mkafiri, hana dini, uamuzi wake na akili yake inamwambia atampeleka mtoto wake kwa yupi? Yule aliyekuwa bora au huyu mwingine? Sote tutampeleka kwa yule aliyekuwa bora. Kwa hivyo binadamu kwa akili yake kama kawaida humtanguliza aliyekuwa bora kwa yeyote mwingine asiyekuwa bora. Na swala hili ndilo ambalo lilikuja likawafanya Ahli Sunna wal Jamaa baada ya kutengeneza mabda hii au kukubali ya kwamba mtu asiyekuwa bora anaweza akawa mtawala, wakaja wakaipatiliza baadaye. Wakaipatiliza vipi? Anasema Al-Baqalani katika kitabu chake cha At-Tamhid, anapozungumzia swala la khalifa wa kwanza Abu Bakar baada ya kuchukua utawala, akisema walaitukum walastu bikhairikum, ndiyo mimi nimekuwa mtawala wenu lakini sio mbora wenu. Anasema nini? Anasema yumkin an yakuna qad i'taqada anna fil ummati afdala minhu, inawezekana ya kwamba Abu Bakar aliitakidi ya kwamba katika umma wa Kiislamu katika zama zile kunaye aliyekuwa mbora kumshinda yeye. Kwa hivyo wakasema swala hili linajuzu. Lakini mwishoni baada ya mambo kutokea huku mwisho wakasema la, Lazima tumfanye yeye ndiyo bora, kisha tumfanye Umar ndiyo bora, kisha tumfanye Uthman. Ndipo utakapokuja kuuliza wengi, asilimia kubwa ya wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanakuambia mbora zaidi baada ya Mtume ni nani? Ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha nani? Ali. Hii wanakuja kuitetea akida hii baada ya kuwa imegongana na nini? Na akili. Pamoja na kwamba wengi katika wanazuoni wakija kuorodhesha katika fadhail za maswahaba, hakuna sahaba mwenye fadhila kama al-Imam Ali. Hakuna, wote wanakubali. Na tutakuja kuona sa'i za Banu Umayya katika kufuta fadhila hizi za al-Imam Ali, na lao angekuwa hana fadhila nyingi basi zote zingekuwa zimefutwa. Manake kuna mida ilikuwa mpaka ni chuki. Al-Albani ambaye ni mfuasi wa kindakindaki wa Ibn Taymiyyah, alipozungumza Ibn Taymiyyah kuhusu udhaifu wa hadithi ya Ghadir, komenti ya Albani ilikuwa ni nini? Anasema na sijapata sababu yoyote ya Ibn Taymiyyah kusema hadithi hii haikuswihi isipokuwa nini? Bughdhihi li Shia, yeye kwa kuchukia mashia tu. Manake baada ya kuijadili sanad zote anasema hadithi hii sio sahihi tu, ni mutawatir. Kuna muda tunasema hadithi ni sahihi na kuna muda tunasema ni mutawatir. Yaani wapokezi wake ni wengi kiasi kwamba haiwezi kufanya nini? Kukadhibishwa. Mfano mapokezi mutawatir, mkiulizwa jana Ruto alikuwa wapi? Nasema Ruto alikuwa yuko Mombasa. Ukikutana hata na mtoto atakwambia Ruto alikuwepo wapi? Mombasa. Kwa wingi wa wapokezi wa habari hii, habari hii haiwezi kuwa uongo. Sasa Albani anasema kwa wingi wa maswahaba waliopokea hadithi hii ya Ghadir, hadithi hii haiwezi kuwa ni uongo. Lakini ilifikiaje mpaka akasema hadithi hii sio sahihi? Ni kwa sababu ya chuki aliyokuwa nayo kwa dhehebu fulani. Ndugu zangu, kuna mida mtu kwa kuchukia dhehebu fulani au watu fulani huenda akatunga mpaka uongo kuwa tungia jamaa. Mfano mtu akasema watu hawa wana Qur'ani yao. Kwa hivyo watu hawa wameweza kutengeza Qur'ani. Hey. Makureshi kwa uweledi wao wa kilugha, Mwenyezi Mungu aliwaambia leteni nini? Aya moja tu. Leteni sura ikawashinda, akamwambia mwisho leteni nini? Aya. Wakashindwa kuleta aya. Lakini sasa hivi tunaambiwa kuna dhehebu limeleta Qur'ani nzima, ina Qur'ani yao. Jambo ambalo haliwezekani, ambao ni uongo wa kuvunja. Kwa hivyo pointi yangu ni hii. Kwa kuwa al-Imam Ali Zainul Abidin kwa ushahidi wa wanazuoni wote na muarrikhun ni kwamba yeye alikuwa ndiye mbora katika zama zake, ndipo al-Imamia wanasema ya kwamba huyu ni nani? Ni imamu wetu, ni kiongozi wetu. Kwa hivyo jana tulimjadili na leo tumejua kwamba kwa kuwa yeye ni mbora, na itikadi yetu ni kwamba hawezi mtu asiyekuwa bora akawa nani? Akawa imamu wetu. Na kwa kuwa yeye ndio alikuwa bora na Waislamu wote wamekubaliana katika hili, kwa hivyo yeye ndio alikuwa imamu katika zama zile. Hapo ni kando. Tunaingia katika kipande cha pili. Tunasema upande huu tunaye al-Imam Ali Zainul Abidin, lakini upande wa pili kuna watawala, kuna watu ambao ni makhalifa. Kwa kuwa ikiwa tutajadili zama zake Zainul Abidin, lazima tujue watawala walikuwa vipi, siasa zao zilikuwa zipi, na vipi siasa hizi ziliharibu dini au ziliporomosha dini, na yeye kwa kuwa alikuwa ndiyo imamu wa zama zake alifanya nini ili kukabiliana na siasa hizi ambazo zilikuwepo. Al-Imam Ali Zainul Abidin tulisema jana kwamba alizaliwa miaka miwili kabla ya istishhad ya al-Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo wa kwanza aliyediriki muhula wake ni nani? Ni al-Imam Ali, kisha baadaye akachukua utawala nani? Ni Muawiya.
Muawiya, kwa kweli kuna mambo mengi ya kusema kuhusu Muawiya, na yeye ndiye aliendeleza na kutia nguvu fikra hii ya Bani Umayya. Kunaye aliyeanzisha, tutakuja kumuona hapo mbele, aliyewapa nguvu Bani Umayya, tutakuja kuona pia hapo mbele, na athari ambayo ilikuja ikampata. Maanake wanasema Waswahili ilimtokea puani. Tutakuja kuona muarikhun wamesemaje. Muawiya kwa uchache zaidi, kwa kuwa wazungumzaji wengi wamemzungumzia, alikuwa yeye ni adui wa nani? Wa al-Imam Ali, na alitangaza waziwazi, na imenukuliwa hata riwayat ya kwamba akiwaamrisha baadhi ya maswahaba wafanye nini? Wamlani al-Imam Ali. Kuna mmoja aliyekuja kumuomba msaada, akamwambia msaada nitakupa, lakini kwa sharti umlani nani? Al-Imam Ali. Akapanda mimbar akamwambia watu, jamanini, kiongozi wenu ameniamrisha mimi ni mlani nani? Al-Imam Ali, fal'anuhu. Huyu alikuwa ni mjanja kidogo. Alisema kwamba kiongozi wenu ameniamrisha mimi ni mlani al-Imam Ali, basi mlaanini. Hiyo dhamiri inarudi kwa nani? Aliyoachia wenyewe. Fal'anuhu, wewe mwenyewe ndio utaamua utamlani ni huyu ama itarudi kwa nani. Lakini ni jambo ambayo limezungumziwa kwa sana swala hili la Muawiya, kwa hivyo sitaingia sana kwake. Wa pili aliyetawala baada ya Muawiya alikuwa ni Yazid bin Muawiya. Huyu naye alikuwa na mambo mengi aliyofanya, na itakidi ya kwamba siku hizi 10 zilizopita mwanzoni mashehe wengi waliashiria vitu walivyofanya Yazid bin Muawiya. Ila muarrikhun wanapomzungumzia Yazid wanasema alifanya mambo matatu makuu ambayo mtu yoyote akiyafanya wajaba lahu nar. Mtu yoyote akifanya mambo haya matatu inampasa kwenda motoni straight, yani hata sisubiri siku ya kiyama kuulizwa unakwenda wapi. Yani kama kuna wale watakao wakiingia aljannatu bila hisab, na kuna wale wengine kwa matendo yao walioyafanya wataingia pia motoni bila hisab. Mmojawapo katika wazungumzaji alikemewa sana, akamwambia wewe kwa nini unamlaani Yazid, huenda Mungu amemsamehea. Akasema ikiwa kwa mambo haya Mwenyezi Mungu amemsamehe Yazid, basi mimi kwa kumlani tu atanitia motoni. Ikiwa kwa mambo aliyoyafanya Yazid Mwenyezi Mungu amemsamehe, basi mimi kwa laana ni jambo toto sana. Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atasamehe. Ni mambo yapi haya matatu? Wanasema jambo la kwanza ni kumuua al-Imam Hussein alayhi salam, ambaye alikuwa yeye ndiye mbora zaidi katika ulimwengu na katika zama hizo, na hilo wazungumzaji wamezungumzia sana. Pili ni jambo alilolifanya Madina. Yazid baada ya kuchukua utawala aliwaalika baadhi ya maswahaba Madina, au kuna delegation ilitumwa kutoka Madina, waende wakamuona huyo Yazid yukoje, huenda ni sisi tu hatuelewi, ili tumpe bai'a. Jamaa wakaondoka wakaenda Sham. Walipofika pale hawakuamini macho yao. Walimpata Yazid ni sharibul khamr, ni mtu mlevi, tena kiwazi wazi, hafichi. Yazid alikuwa ni fasik. Fasik ni mtu ambaye anatenda madhambi wazi wazi. Kuna muda binadamu wote wanatenda dhambi, lakini kuna mtu ana jura ya kufanya madhambi wazi wazi bila kujali. Huyo alikuwa ni Yazid. Basi waliporudi Madina, Ile delegation la maswahaba likamwambia, jamanini, hapa haiwezekani kabisa, haiwezekani tukampa bai'a mtu kama yule akawa ndiyo kiongozi wa nani? Waislamu. Yazid aliposikia ya kwamba jamaa wamekuja na habari hii, akawatuma wanajeshi wake kwenda mpaka mji wa Madina. Akawaambia, jamanini, mkiingia kule nimewapa siku tatu. Mungu anawaambia kwamba msiwe watu ni haramu, sijui si rape watu, waliyadh billah ni haramu, sijui msitoe mavazi ya kina mama, wacheni wamesitirika, msipore mali ya waumini, msifanye hivyo. Yazid akamwambia hayo ni ya Mungu, mimi nimewapa siku tatu, kila kitu ni halali. Siku tatu ni ofa kutoka kwa Yazid, kila kitu mtakachokifanya Madina ni nini? Ni halali. Waliuawa maswahaba na watoto wa maswahaba wapatao si chini ya 10,000 kwa baadhi ya riwaya. Leo utapata kuna baadhi, sisemi wote, wanaosema ya kwamba sisi tunawapenda maswahaba, na kipindi hicho hicho anamtetea Yazid. Ni jambo ambalo linashangaza kweli kweli, kwamba wewe useme mimi mfano nampenda baba yangu, alafu aje mtu amuue baba yako, useme na huyu pia nampenda. Kule Nairobi tunakupeleka Mathare, hapa inabidi tukutafutie sehemu wapi, Potris pale, sio? Ukaangaliwe kweli uko sawa, uko salama. Kwa hivyo Yazid akawapa wanajeshi wake uhuru huu ya kwamba nyinyi mna uhalali wa siku tatu, fanyeni chochote mtakachokitaka katika mji mtukufu wa Madina. Wakauawa maswahaba, wanawake wakafanyiwa tajawuz, walikuwa raped wanawake wa maswahaba na watoto wao. Wanasema hakujazalikana watoto kwa uovu huo kwa idadi kubwa katika tarikhi ya Uislamu kama walivyofanya wanajeshi wa Yazid bin Muawiya. Sababu ya pili. Tatu ni amri ya Yazid baada ya Abdullah ibn Zubair kukataa kumpa bai'a. Aliamrisha wale wanajeshi zake wamfate Makka, na walifanya fujo mpaka akaichoma Kaaba, Al-Kaaba akaichoma kabisa. Wanazuoni wanasema kwa mambo haya matatu aliyoyafanya Yazid bin Muawiya yanatosha, yani hata tusiseme mambo mengine kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo mtawala wa pili ambaye au watatu aliyeashir al-Imam Zainul Abidin ni nani? Ni Yazid bin Muawiya. Watatu ni Muawiya thani. Muawiya alikuwa ni mtoto wa Yazid, na huyu wanazuoni wanasema hakukaa sana katika nini? Katika kile kiti cha utawala. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Muawiya thani, huyu wa pili, aliitambua haki ilipo. Kwa hivyo baada ya watu kumuita wakampa utawala, naye akawaita akamwambia, jamani, njooni. Akasema, mimi najua fika ya kwamba nyinyi mnatuchukia sisi kwa yale ambayo tumeyafanya, na mimi nawachukieni nyinyi kwa kuwa hii mnayonipa mimi ni fitna, fitna ambayo ametumbukia babu yangu Muawiya, akafanya mambo ambayo aliyafanya akayataja yote, na baba yangu Yazid naye aliingia katika mtihani huu huu na ameyatenda yale ambayo nyote mmeyaona. Akawaambia, kusema la kweli, jambo hili la khilafa sio jambo langu na sina haki ya kuwa khalifa juu yenu. Kwa hivyo kama mlivyonipa mimi nawafanyaje, nawarudishieni, nijueni mtafanya nini nalo. Na akajiondoa katika ukhalifa. Naye alikuwa ni mtu aliyetambua haki ya Ahlul Bait alayhimus salam, akajitoa katika utawala huo. Baada ya kujitoa katika utawala huo, ndipo alipokuja kutawala Marwan bin al-Hakam. Huyu Marwan bin al-Hakam, unapokuja kuisoma historia yake utashangaa ilikuwa kuwaje mpaka akawa yeye pia ni khalifa. Marwan bin al-Hakam alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni mtoto wa Al-Hakam ibn al-As. Na watu hawa walivyokuwa ni waovu, si tu Mtume aliwalaani, aliwatoa kabisa katika mji wa Madina. Akawaambia kwamba nyinyi msikanyage mji huu wa Madina, hapa kwenu ni haramu. Walikuwa ni watu wenye fitna, watu wenye kuwaudhi Waislamu, watu wenye uadui na Uislamu. Mtume akawatoa katika mji wa Madina. Hata alipochukua utawala, mtawala wa kwanza, khalifa wa kwanza Abu Bakar pia hakuwarudisha Madina. Hata Umar bin Khattab pia hakuwarudisha watu hao walipokuwa ni waovu. Khalifa wa kwanza na wa pili pia walisema watu wasije hapa kabisa, wabaki kule kule alipoambia Mtume waende. Lakini katika riwaya ambayo imepokelewa, hii ni kauli ya Bwana Mtume ambayo Al-Istiyab ukurasa wa 359, Bwana Mtume alipomuona Marwan bin al-Hakam alisema, alimwambia al-Wazagh ibn al-Wazagh, ya kwamba yeye ni lizard, mtoto wa lizard. Lizard kwa Kiswahili chake kitakuwa kimetoka, sijui nitahitaji. Na hakukoma hapo, akamwambia wal mal'un ibn al-mal'un, na wewe ni mal'un, mtoto wa nani? Wa mal'un. Basi ikiwa Waislamu kwa madhehebu yao yote wamekubaliana ya kwamba huyu ni mtu ambaye Bwana Mtume alikuwa akimwadress hivi, ya kwamba Bwana Mtume alikuwa akionyesha uovu wake, mtu huyu ni wa namna gani, ilikuwaje mpaka mtu huyu akaja akachukua ukhalifa, naye akadai kwamba yeye pia ni nani? Kiongozi wa waumini. Huyu Hakam bin al-As alikuwa ni ami yake Uthman. Khalifa watatu alipochukua utawala, baada ya kuona Marwan na baba yake wamepitia kipindi kigumu kule nje, umaskini na njaa na nini, akasema mwisho wa siku ni jamaa zangu. Akawarudisha wapi? Madina. Na si hiyo tu, aliwapa mali nyingi sana. Mojawapo ya sababu iliyowapelekea Waislamu na hata Uthman kuuawa ni kwa sababu walimuweka Marwan kuwa ni mshauri wake. Akawa yeye Marwan ni kama mtawala, akaeneza dhulma kwa kiasi kikubwa. Watu walipokuja wakiandamana mara ya kwanza, GNZ wa zama zile akina Muhammad na Abu Bakar, walipoona kwamba mambo si mazuri tena, ni kabila moja tu linapata kila kitu nchini, watu wengine wote wametengwa, wanadhulumiwa, wakasema haiwezekani, lazima tuende kule nje tukazungumze na mkuu. Wakatoka katika maandamano. Sharti lao la kwanza, jamanini, huyu Marwan mtoe katika utawala, hatutaki. Kama vijana walivyotoka, jamanini, tumechoka na hawa mawaziri, watoe wabadilishe. Akasema sawa, nitawabadilisha. Kaenda akazungusha, akarudisha wale wale. Uthman pia alifanya hivyo hivyo, sema sawa, nitalifikiria, lakini akamwacha Marwan, akamuongezea na cheo. Jamaa wakatoka wakakasirika, ikafikia hadi mpaka walipomuua nani? Uthman, khalifa watatu, wakauawa kwa sababu hii. Sasa Marwan akapata utawala, kwa kuwa baada ya hapo walikimbilia Syria au Sham, akawa yuko chini ya nani? Akawa yuko chini ya himaya ya Muawiya, naye akamfanya kuwa yeye ndio gavana wa Madina. Kama jana tulivyoashiria, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza katika mji mtukufu wa Madina kumlaani al-Imam Ali katika hutuba zake za Ijumaa, na al-Imam Hassan akimuita kwamba yeye ni mal'un. Baada ya Muawiya Thani kujiondoa katika utawala, Marwan kwa kuwa alikuwa ni mtu muoga na Abdullah bin Zubair alikuwa ameshaichukua Madina na Makka, aliamua atafanya nini? Aliamua wacha aende akampe bai'a Abdullah bin Zubair. Lakini alipofika Abdullah bin Zubair alipoona ujamaa kwa uovu wake pia akakataa, akasema sitaki bai'a yako. Ikabidi akimbie kwenda Suria, Sham. Sham kulikuwa pia na mgawanyiko na mpasuko na kulikuwa na vita ambao sitaingia katika tafasili, lakini alifikiaje kuwa khalifa? Baada ya Muawiya kujitoa, kuna mmoja katika jamaa alisema, mimi nimeona katika ndoto yangu usiku huu ya kwamba kuna taa iko juu imetoka kutoka mbinguni. Kila mtu anapojaribu kuishika taa ile haiwezi, lakini amekuja Marwan akaichukua taa ile. Watu wakasema ahsan, hii ni ishara tosha ya kwamba anayefaa kuwa khalifa ni nani? Ni Marwan. Wakampa bai'a na wakasema huyu Marwan ni mtu mzuri. Uzuri wake si huo tu, uzuri wake pia ni kwamba anamchukia sana al-Imam Ali. Hii pia ilikuwa ni miza ya Marwan bin al-Hakam kupewa uongozi. Sasa hivyo Waislamu wanaweza kashangaa, lakini miongoni mwa points ambazo zilitumika kuonesha kwamba huyu anastahiki kuwa khalifa ni chuki yake kwa al-Imam Ali, na kwamba huyu alipigana na al-Imam Ali. Basi wakasema huyu anafaa sana, huyu mfanyeni kuwa ni khalifa. Basi Marwan akachukua uongozi. Kwa hivyo hao ndo viongozi ambao walikuwa katika zama hizo. Kuna mwingine, naam, alikuja baada yake kijana chake Al-Walid. Al-Walid huyu alikuwa ni mwovu zaidi ya baba yake, lakini alipofariki baba yake alijifanya kwamba yeye ni mja mwenye kufanya ibada, yeye ni arif, yeye ni sufi kwa ibara zetu. Akawa hatoki chumbani kwake, ni ibada na Qur'ani, ibada na Qur'ani. Kwa akasema huyu ndo khalifa ambaye tunamtaka huyu. Akamwambia Walid, tumeamua wewe uwe khalifa. Alipoambiwa habari hizi za yeye kuwa khalifa, Ibn Kathir anasema aliifunga Qur'ani, akaiambia Qur'ani, hadha firaqun baini wa bainak, hapa ndipo tumefika mwisho, ya kwamba sasa mimi na wewe tumeachana, sasa imetosha, nimeshakutumia, nimeshafika hapa, kwa hivyo sasa asante, nenda njia yako, mimi nikwende njia yangu. Katika hotuba yake ya kuchukua hatamu aliwaambia watu ya kwamba mimi nawaelewa sana, nyinyi hamuelewi lugha yoyote isipokuwa violence, na kuanzia leo mimi na nyinyi tutakuwa tukizungumza kwa lugha ya upanga mpaka kieleweke. Miongoni mwa uovu waliofanya yeye ni kumchagua Hajjaj bin Yusuf kuwa ni gavana au ni wali wake. Hajjaj bin Yusuf, ikipitia kwa haraka, alikuwa ni mtu muovu sana katika tarikh. Ukilinganisha na hesabu sasa hivi ya Palestina waliouawa Gaza, ambao zile rasmi zinatuambia ni watu 40,000, na zingine zinasema wanaweza kafika 80,000 kwa wale ambao hawajulikani waliko. Hesabu hizi za Netanyahu bado hazijamfikia Hajjaj bin Yusuf. Muarikhun wanatuambia aliua Waislamu zaidi ya 130,000. Wanasema ulikuwa ukitaka kumuudhi Hajjaj ni Mwambie kwamba unampenda Ali. Nakwambia njoo wewe, nitakuonyesha utakwenda kumpenda wapi. Na ukitaka kumfurahisha, katika vitabu vimenukuliwa ya kwamba ulikuwa ukitaka hata kupatie pesa na nini, unakuwa ndo unamwambia jamaa, unajua kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Mimi namchukia Ali kweli kweli. Sema wewe ni mtu mzuri, njoo njoo. Kuna mtu aliyekuja akashtakia, akamwambia Hajjaj, mimi nimekosewa sana katika maisha yangu. Mwambia kosa lenyewe ni lipi? Anasema wazazi wangu wameniita Ali. Sikitika sana Hajjaj, majina yote haya wamekuita Ali, wazazi wako wamekukosea sana. Kampa senti, kamwambia nenda upumzike kidogo, nitakutafutia jina zuri. Hajjaj bin Yusuf. Hizi ni tarikhi ambazo zipo katika vitabu vyetu, si vitabu vya Mashia, vitabu vya Masuni. Soma katika tarikhi utapata vitu ambavyo watu walikuwa wakifanya. Ndipo tunapokuja kusema ya kwamba watu wanaposema ya kwamba Ali ni miongoni mwa Khulafa ar-Rashidin ambaye anafaa kupendwa na nini, ni sasa dini ilikuja ikabadilika ikafikia hapo, lakini kabla ilikuwa dini ni kumchukia Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo hawa ndio waliokuwa ni watawala ambao waliishi katika zama za Al-Imam Ali Zainul Abidin. Ama siasa yao ilikuwa ipi katika utawala? Walitumia mbinu gani ili kufuta Uislamu? Na utawala wao ulikuwa vipi? Ni swala ambalo tutakuja kujadili inshallah katika siku ya kesho. Lakini huyu Walid, nikiwacha na shairi lake moja, siku moja alikuwa akifanya istikhara matafaul na Qur'an, ikatoka aya ambayo haikumfurahisha. Akaiuliza Qur'an, tuhaddiduni bijabbarin anid, kwamba wewe Qur'ani unanitishia mimi kwa jabbari na anid. Anaiambia vipi Qur'ani? Faha ana dhaka jabbarun anid. Wewe ni Mwenyezi Mungu eh? Lakini sasa wewe Qur'ani hujajua. Mimi pia hapa Walid ni jabbarun anid. Anaikutubu Qur'ani, anaiambia vipi Qur'ani? Anaiambia idha ma ji'ta rabbaka yawma hashrin, utakapomwendea Mola wako siku ya kiyama, mwambie hivi, fakul ya rabbi mazzakani alwalid, amenipasua pasua mimi Walid. Mara nyingine aliweka pale akawa anaichapa kwa mshale, nyingine wanasema alipasua pasua. Hii ipo hata Al-Qurtubi anapokuja kuitafsiri aya hii pia ameitaja. Hivyo hao ndo watu ambao walikuwa katika zama hizo. Siasa zao zilikuwa zipi? Inshallah siku ya kesho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.